Tumejitenga mbali, hatuyataki ya ulimwengu, yanapita kama upepo, hayadumu milele. Tumejitenga mbali, hatuyataki ya ulimwengu, yanapita kama upepo, hayadumu milele. Miongoni mwa wasitao sisi hatumo, wala hatuna shirika nao. Hatumo, tunamtegemea Mwokozi, miongoni mwao hatumo. Miongoni mwa wasitao sisi hatumo, wala hatuna shirika nao. Hatumo, tunamtegemea Mwokozi, miongoni mwao hatumo. Maisha naye Yesu, fahari isiyo na kipimo, twatakaswa kwa damu yake kuishinda dunia. Maisha naye Yesu, fahari isiyo na kipimo, twatakaswa kwa damu yake kuishinda dunia. Miongoni mwa wasitao sisi hatumo, wala hatuna shirika nao. Hatumo, tunamtegemea Mwokozi, miongoni mwao hatumo. Miongoni mwa wasitao sisi hatumo, wala hatuna shirika nao. Hatumo, tunamtegemea Mwokozi, miongoni mwao hatumo. Tunayategemea mengi mazuri juu mbinguni, tutakapokutana naye Mwokozi wetu Yesu. Tunayategemea mengi mazuri juu mbinguni, tutakapokutana naye Mwokozi wetu Yesu. Miongoni mwa wasitao sisi hatumo, wala hatuna shirika nao. Hatumo, tunamtegemea Mwokozi, miongoni mwao hatumo. Miongoni mwa wasitao sisi hatumo, wala hatuna shirika nao. Hatumo, tunamtegemea Mwokozi, miongoni mwao hatumo. Miongoni mwa wasitao sisi hatumo, wala hatuna shirika nao. Hatumo, tunamtegemea Mwokozi, Miongoni mwao hatumo, miongoni mwa wasitao, sisi hatumo, hatumo, wala hatuna shirika nao, hatumo, hatumo, tunamtegemea Mwokozi, miongoni mwao hatumo, miongoni mwa wasitao, sisi hatumo, hatumo, wala hatuna shirika nao, hatumo, hatumo, tunamtegemea Mwokozi, miongoni mwao hatumo. Yesu kimbilio letu na ngome imara, kwa neema na pendo lako twaijua kweli.
Hujawahi kutuacha hata kwenye shida. Bila wewe Bwana Yesu
Tufanye kwaya moja kubwa kabisa, tumsifu Mungu.
Na vigelegele vya ibada kwa ajili ya siku nyingine mpya ya Bwana maishani mwetu. Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Vijana wote wa kike na wa kiume na watoto, haleluya. Wanaume, haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Safi. Na niendelee pale nilipoishia. Nisema kwamba tunaendelea kujifunza juu ya vifungo na madhara. Viko vifungo na mateso, na kuna mkono wa adui kuinuliwa juu ya mtu na watu, kwa adui kupata haki kupitia vinywa vya wengine juu ya huyo au kinywa chake mwenyewe. Lakini pia nasema kwamba unapolaani watu, unapotumia kinywa chako kulaani watu, kutabiria watu mambo mabaya, na moyo wako unapofurahia mabaya ya wengine. Nilikufundisha Jumapili ile na ile na ile, na leo napigia mstari kwamba jiridhishe kwa hakika umejiloga. Nikimaanisha kile Biblia inachomaanisha kwamba ukipanda mabaya, mabaya yatakujia, mabaya yatakutafuta, mabaya yatakuvizia, mabaya yatakuhusuru, kwa kuwa ulifurahia mabaya ya wengine. Na mimi najua ndani ya kanisa la Kiluteri, Waluteri ni watu wa mambo makuu mawili: moyo wa hila na wivu, na mdomo wa sumu ya fira. That is something of Waluteri. Niwekea hapa ule mstari wetu, nipigie mstari. Ilikuwa ni Zaburi ya 109, inasemaje? Anasema naye alipenda kulaani. Kwanza tusome wote, kanisa zima. Ehe, turudie tena. Alafu kwani huyo mtu alijilaani? Alilaani watu wengine, alafu kulaani kukampata yeye. Anasema hakupendezwa na kubariki, yaani kubariki kukawa mbali naye. Nataka nijiaminishe kwamba kuanzia sasa utakuwa unashtuka, yaani ukianza kumsema mtu utakuwa unashtuka kwa sababu ya haya nayo kufundisha. Huyo alipenda kulaani na laana ikampata. Kabla haijampata yule anayemlaani, yeye mwenyewe laana inamwanza. Biblia inasema msilaani. Biblia inasema msilaani. Imeandikwa haijaandikwa? Bali fanyeni nini? Mkilaani nini kitatokea? Laana itawapata. Naye alipenda kulaani, nako kukampata. Kwa hiyo nikisema vifungo, nikisema mateso, nikisema magonjwa, Nikisema kutofanikiwa, nikisema mahangaiko, nikisema kutostawi. Si lazima mchawi fulani awe alikuloga. Inaweza ikawa ni matokeo ya tabia yako, ya kwamba kinywa chako hakijawahi kumwambia mtu ubarikiwe na Bwana. Na hata ukisema moyo wako haujawahi kumaanisha, na moyo wako haujawahi kufurahia kuona mtu amependeza hata kwa kuvaa mtumba. Nini kinatokea baada ya hapo? Tulisoma kwenye Biblia, anasema kwamba usiseme mbele ya huyo malaika maneno ya madhara yakakuletea shida katika mwili wako. What does that mean? Magonjwa. Hallelujah. Umesikia kile kitu nilikuwa nasema? Hata kama roho inauma, za kumbariki mtu wakati mwingine kitu kigumu. Sisi wote ni wanadamu, tumetoka kwenye tumbo la mwanamke kwa kutanguliza kichwa. Kubariki mtu, Unambariki mtu ambaye ameshakuzidi, amekuzidi kwa kila lugha na maelezo na kila namna, lakini Biblia inakutaka umwambie na uzidi kubarikiwa. Unamwambia uzidi kubarikiwa na wewe huna kitu. Lakini niliwafundisha Jumapili iliyopita na leo narudia, hata kama moyo unapasuka ndani yako, ng'ata meno, lakini hakikisha sauti inatoka. Mwambie ubarikiwe, alafu kimbia zako, kwa sababu unajua tunatofautiana mtu na mtu. Yaani huku unatamka ubarikiwe, huku moyo unataka kupasuka. Ukiendelea kusimama hapo, unaweza ukafuta neno lako la baraka, ukafetua neno jingine juu yake. Mwambie Mungu akubariki, uzidi kuongezeka na kustawi, watoto wako waendelee kufaulu hivyo hivyo. Kimbia. Nafundisha mbinu za kuishi. Niliwaambia Jumapili, eti mtoto wako anapata 0, rafiki yake wanayesoma naye, alafu maskini na misaada mingine unampa wewe, akija na mwanao, wakija na matokeo ya mitihani, yeye kapata A, wakako kapata single digit. Yani huyu kapata 98, huyu kapata single digit. Single digit itakuwa ngapi? Kuanzia 0 mpaka 9. Wakwako anapata hapo. Alafu wakwako anaficha matokeo yake, unayabahatisha. Huyu mwingine akipata anakukenulia meno yote, mama ona. Alafu Biblia inataka umpe zawadi, na huyu wakwako amepata. Sema single digit. Unafanyaje? Fanya hivi. Unambariki, unampa na zawadi, unamwambia kimbia haraka nyumbani, wanakusubiri. Kwanza akiendelea kukaa mbele yako utashindwa kufanya nini? Kumvumilia. Lakini kwa kufanya hivyo unafanya kwa ajili yako. Ikiwa ukilaani inakupata na ukibariki inakupata. Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Live by learning, learn by trying. Kitu mimi sikuruhusu ujaribu ni hii ya kulaani watu, hii ya kubariki watu, embu jaribu. Yesu makofi mengine mengi, ongeza na mengine, alafu namalizia sasa hivi. Saa 3 namaliza. Sasa kuna matamko nimesema yanayotamkwa juu ya sadaka. Matamko yote, kila tamko, kila neno, kila shauri, kila kiapo. Hakuna kitu damu ya Yesu inashindwa. Lakini mimi nakuambia mpaka uiwajibishe hiyo damu ya Yesu kuna gharama.
Tofauti inakuwa kati ya gharama ya kudeal na tamko A na tamko B. Sasa kuna matamko hawatamki mpaka wameleta sadaka hapo. Wakati anatamka lazima kuwe na sadaka inasikiliza. Na nikasema mara nyingi learn this thing, sadaka huwa ni damu. Hata tukitoa shilingi 10,000 hapa, lakini ni symbolic, sio halisi. Halisi ni damu. Nikasema kwamba kwa nini sadaka ni kitu hatari? Ni kwa sababu sadaka kama damu haifi. Damu ni uhai. Inamaanisha mtu akifa uhai umetoka. Kilichotoka hapo ni damu. Kama damu ni uhai, uhai huwa haufi. Kwa Biblia inaposema damu ya Yesu inanena mema, ni hiyo moja ambayo kwa lugha rasmi na maalumu inaelezwa kwamba ni yenyewe inanenaga mema. Kwa hiyo damu zingine hazineni mema. Sikiliza, mimi nilisema hivi, ukisoma Biblia, Habili alikuwa mcha Mungu, a very straight man, a God worshipper. Katika Habili hapakupunguka neno, lakini alipouawa damu yake ilikuwa inanena mabaya. Ilijifunza wapi? I can't tell. Lakini unapotamkiwa tamko, akutamkiae akiwa ameweka sadaka mbele yake, sisemi kwamba damu ya Yesu haiwezi kumaliza hiyo, ila gharama, the process will be tedious and laborious. Inaeleweka hapo? Kwa hiyo careful, watchful. Sema mchungaji, sijaelewa hapo umeongea vitu gani? Ni sawa, mimi natoa mfano. Mpaka leo saa hii na kelele zote, bado kuna watu wanatoka hapa. Mungu amewapa mtoto, wataenda kumpa mtoto jina kwa kuchinja kwanza mbuzi. Anachinja mbuzi ni mtu fulani mwenye heshima fulani kwenye hiyo jamii. Mtoto hapo anataka apewe jina, nenda kaangalie maana ya hilo jina. Kuna maneno atatamka pale. Sasa njoo angalia, destiny ya mtoto inabomolewa kwa maneno yaliyotamkwa na huyo kuhani kwenye hiyo madhabahu mbele ya sadaka inayoitwa damu. Nini kinatokea? Kwa kuwa damu haifi, lile neno lililotamkwa juu ya huyo mtu litaishi vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Kila atakayerithi lile jina, lile neno litahuishwa kwake na ile sadaka. Inaeleweka hapo? Sasa nikasema matamko mengine, mtu anatamkiwa kwenye ndoto. Umelala unaota, mtu anakuambia unakufa, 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 alafu unaamka unasema ni ndoto tu. Yale ni mabaya kwa kuwa yametamkwa nje ya ulimwengu wa kawaida, ndani ya ulimwengu wa roho. Unafanya nini vya namna hiyo? Kimbilia kwa mchungaji. Wewe, mimi sifundishi vitu vya kufikirika, nafundisha vitu kuna mtu anaviishi hapa hapa saa hii na saa hii ananisikiliza. Haleluya. Kwa Jumapili iliyopita nilitamka haya maneno, nikasema jema la heri au la shari halitokei mpaka mtu fulani amekutamkia neno fulani, au we mwenyewe umejitamkia. Nimesemaje? Hakuna vitu vinatokea. Ili vitu vitokee lazima neno litokee kwanza.
Nimesemaje? Wakati Jumapili nawafundisha, nilitoa mfano wa Isaka na Esau na Yakobo. Ibrahim alikuwa na mtoto anaitwa nani? Isaka. Ibrahim alikuwa tajiri, wafanyakazi wake tu, kumbuka ni wanaume peke yao, kwa sababu Kiyahudi ukisikia watu wamehesabiwa, aliyehesabiwa ni mwanaume, walikuwa 600. Hao ni wafanyakazi, kazi yao kuchunga ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, ngamia. 600. Huyu mtu alikuwa tajiri sana, si ndio mama? Okay, sasa kitu cha ajabu, alipokufa kila kitu alimwachia Isaka. Unasikia mama? Kila kitu kamwachia Isaka. Siku Isaka anataka kufa, nipeleke kwenye Mwanzo sura 27. 27. Weka Mwanzo sura 27, harakisha. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasemaje? Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Ukweli ni kwamba alikuwa anajua. Unajua watu wanajuaga siku ya kufa, saa hii hujui, ila ikisha karibia unakuwa unajua. Na asingekuwa anajua asingeanzisha haya. Na mimi niliwaambia tamko mojawapo gumu sana ni tamko la kutamkiwa na mtu ambaye yuko ndani ya kipindi cha kujiandaa na kufa. Saa hiyo jikombe kwake. Shauri yako. Asa basi nakuomba chakula. Chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, halafu ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendavyo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Hey! Alafu na Rebeka kasikia Isaka aliposema na Esau mwanae. Hii nitaongea baadaye kwa wanaume. Baraka za kubadilisha maisha ya mtoto zinatoka kwa baba. Na ndivyo ilivyo. Maana Rebeka aliweza kutengeneza jasho la Esau kwa Yakobo kwa kumvalisha Esau mavazi, kumvalisha Yakobo mavazi ya Esau, na akapatia. Aliweza kutengeneza mwili wa Yakobo kwa kuwa Esau alikuwa na vinyoleo vingi, kwa kumvalisha ngozi ya mbuzi na akafanikiwa. Aliweza kutengeneza chakula kitamu cha kuuzimisha moyo wa Isaka kama Esau anavyofanyaga, akafanikiwa. Aliweza kumkaririsha Yakobo maneno ambayo huwa yanafetukaga kwenye kinywa cha mzaliwa wa kwanza. Ukisoma Biblia, Yakobo alikuwa na tabia ya kukaa na mama jikoni. Esau alikuwa na tabia ya kukaa na nani? Na baba. Kwa hiyo Esau kuna misamiati anaijua ya kinywa cha baba na sikio la baba, Yakobo haijui. Rebeka alifanikiwa kuingiza. Kwa nini Rebeka hakumbariki Yakobo siku hiyo? Because she almost did everything. Why not bless him? Kuna mystery za maisha zimefichwa kwenye nafasi ya baba, kwenye tamko la baba, kwenye moyo wa baba, na haibadilishiki. Wanaharakati haubadilishi. Cheo cha mwanamke hakibadilishi. Elimu ya mwanamke haibadilishi.
Hela za mwanamke haibadilishi mume wako hata awe chokora. Ni chokora kwako, sio mbele za Mungu. Mbele za Mungu kuna neema ambayo haipo mahali pengine. Iko kwenye position ya mwanaume kama baba, mwanaume kama mume. Ngoja kwanza nikamalizie. Mama, umeona nakwenda? Umeanza kuona eh? Haya, nisikilize. Kwa hiyo sikiliza, huyu jamaa kabariki. Sikiliza, sikiliza wa mama. Unamjenga mtoto. Naongea na wamama. Unamjenga mtoto na kumset kutamkiwa neno baya na baba yake. Mama anamjenga mtoto na kumwandaa kutamkiwa neno na baba. Umeona Rebeka kazi aliyofanya haikuwa kazi ya kitoto. Jamani, Rebeka angekuwaga anaweza kubariki hiyo baraka, shida yote ingekuwa ya nini? Si angemfetulia tu mtoto wake? Eh? Kwa nini hamtaki kujibu? Kwa sababu wanaojibuki mara nyingi ni wanawake, leo hawataki. Eh? Gharama yote ya nini? Sasa unakuta mwanamke in this case, in this respect, mke anaandaa mtoto kutamkiwa neno la laana na baba yake. Kwa sababu kama wewe kila siku unayoyahubiri kwa watoto wako ni mabaya ya mume wako, ina maana wale watoto wakienda kwa baba yao wana misbehave, hawamheshimu, hawamjali, hawaoni kama ni mtu. Alafu kuna hiki tunakufundisha, yupo kwenye position ya kutamka neno, ni position ya haki ya kurithishwa na Mungu. Akifetua neno baya haliondoki juu ya watoto wako. Wewe umepata nini? Wewe unakuwa umepata faida gani? Ni faida hiyo, si hasara? Nijibuni, ni faida hiyo, si hasara? Okay, niwekee pale nimalizie. Saa 3 bado dakika 35. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Alafu Rebeka akamwambia Yakobo mwanaye akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Mbele za Bwana. Okay. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Mama anajua si mume wake huyo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Hey! Kuna kitu nilikuwa nasema, twende moja kwa moja wakati Yakobo sasa anabariki, ili nianze kumalizia. Twende Yakobo anapobariki, anapomtamkia, I mean, sio Yakobo, Isaka anapombariki Yakobo, anasema akambarikia akambusu. Lakini alistruggle, akasema sauti ni ya Yakobo, harufu ya Esau. Ana alimnusa. Akampapasa mwili wa Esau, sauti ya Yakobo. Aise, kupofuka kubaya. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake yale ya Esau aliovalishwa. Akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilobariki Bwana. Maneno ya hatari ya kiroho. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Hey!
Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Habari ya kulaani na kubariki iko huko. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndio kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuinda kwake. Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye. Akamwambia baba yake, babangu naondoke ale mawindo ya mwanae ili roho yake nibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Akaweka na kisifa, an adjective, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja na hujaja wewe, nikambariki, maana naam naye atabarikiwa. Kwa kuwa amembariki atafanya nini? Kanisa zima, kwa kuwa amembariki atafanya nini? Kama angemlaani angefanya nini? Sasa kitu nilichokuwa nasema ni kwamba maisha ya hawa watu leo miaka 4000 baadaye yako exactly kama haya maneno yalivyotamkwa. Sasa Jumapili nikasema, sikia, anayebariki ni Mungu. Kanisa, anayebariki ni nani? Kanisa zima, anayebariki ni nani? Niweke tena hapa Hesabu sura ya 6:22, alafu namalizia. Sema amen. Niweke hapo faster. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda, alafu Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, alafu Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mstari unaofuata ni wa maana sana. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Bila yale maneno yeye habariki. Ili yeye abarikie, lazima lile neno liwekwe kwanza juu yako. Imeeleweka hapo? Jumapili iliyopita nikasema, ukitamkiwa neno, dai lile neno, mkumbushe Mungu lile neno, liombee lile neno, litolee sadaka lile neno, liamini lile neno, litendee kazi lile neno. Mnakumbuka nilisema maneno haya? Watu wengi sana mimi nimewatamkia maneno. Kitu wasichojua sio maneno yangu. Mimi na biashara gani na wewe? Eti mimi msharika wako, hao wengine ni washarika wa nani? Ukiona kuna kitu nakisema kwako, jiridhishe, sio changu. Vyangu vinahusu mke wangu na watoto wangu. Na naposema kitu kwako ni chako na hakitoki kwangu, kinapitia kwangu. Baada ya hapo ng'ang'ana na hilo neno. Watu wanaelewa. Unajua nikifundishaga ufunuo fulani, nikishaanzaga kufundisha ufunuo fulani, Mungu ananileteaga ushahidi ili kukusaidia wewe. Njoo mchungaji. Kwa hiyo ulinipigia lini?
Jumatatu.
Ya wiki inayoisha leo, si ndio?
Ndio.
Tulishawahi kuongea mimi na wewe kabla ya hapo?
Hapana.
Isipokuwa siku hiyo.
Ndio.
Hebu elezea hiyo story. Ulisema ulikuja ofisini kwangu, ilikuwa mwaka gani? Ongea kwa sauti.
2014.
Wewe saa hii ni mchungaji.
2014.
2014. Nini kilikuleta kwangu?
Nilimleta mamangu mzazi.
Mkapanga foleni, sawa?
Ndio, tulipokuwa tunaingia tu ofisini kwako, mimi nilikuwa mbele na mama alikuwa nyuma yangu. Ninapoingia tu ofisini ukatamka neno kwamba Mungu amekuleta.
Tulikutana wapi?
Hatujawahi kukutana.
Yaani hapo ofisini, ulipoingia ofisini kwangu au tulikutana nje ya ofisi?
Tulipoingia ofisini baada ya foleni yetu kufika.
Nikakwambia
Mungu amekuleta, hujamleta mama.
alafu
Na ukamwambia mama atoke nje ili uzungumze kile ambacho Mungu amekuonyesha kwangu.
Mimi sionyeshwagi vitu vya hivyo. Mimi waga nasikia ndani.
Ndio.
Alafu ikawaje?
Baada ya hapo ukasema Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako kwa ajili ya utumishi na kwa ajili ya kanisa.
Okay. Endelea. Ikawaje? Kwa hiyo nikakwambia mtoe mama. Nikamtoa mama.
Mama akatoka nje na ndipo ukaanza kuniambia kwamba ndani yako Mungu amewekeza huduma kubwa.
Huduma gani?
Hapana, kwa muda ule hukutaja, ila ukasema ninaona kuna nguvu kubwa ya uamsho kwa ajili ya kanisa. Lakini wakati huo ulikuwa hujui kama mimi natokea wapi, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza.
Ulikuwa na cheo gani?
Nilikuwa mwinjilisti, lakini miaka kadhaa nilikuwa nimesimama kwa ajili ya kuuguza pia wazazi wangu. Hatujawahi onana na ilikuwa ndio mara ya kwanza kukuona na kufika mazingira haya ya Kimara.
Okay. Sawa. Tuendelee bana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kanisa nisikilize. Kitu cha kwanza sijawahi kutana naye. Kitu cha pili, namwambia Mungu ameweka utumishi ndani yako. Nataja dayosisi yake wakati simjui wala sijui dayosisi yake. Kitu cha tatu, anatajiwa utumishi wa uchungaji wakati yeye ni mwinjilisti na uinjilisti ameshaupaki. Hii inamaanisha haikuwa maneno yangu. Tuendelee kwanza. Ngoja tumalizane na yeye. Saa 3 ikifika namaliza. Endelea. Turudi sasa kwenye wewe na matamko uliotamkiwa na mchungaji Mastai. Nini kikafuata baada ya hapo?
Kanisa likanirudisha pia kwenye utumishi.
Kanisa likakurudisha kwenye utumishi.
Na ndipo nilipoanza kuona mabadiliko ya utumishi wangu pale.
Ukaanza kuona mabadiliko gani?
Ya Mungu kunitumia tofauti na nilivyokuwa mwanzo.
Tofauti na ulivyokuwa unajijua na tofauti na ulivyokuwa unajulikana. Nini kipya kilitokea?
Baada ya hapo tuliendelea mwaka 2021. Baada ya Mungu kuonekana sana, nilisimamishwa tena.
Ulisimamishwa tena. Sawa sawa. Sawa sawa. Hakuna utukufu usio na gharama. Kumbuka huyu ana neno ambalo lazima litimie kwa majira yake. Lakini kuna kitu nilikuwa nawafundisha. Kuna saa unafungua Biblia, neno unalosoma sio la Biblia, ni la kwako. Pale umeshatamkiwa na kinywa cha Mungu kupitia Biblia. Kuna saa unaingia ibadani, mahubiri yote ni yako tayari, lile ni neno, ling'ang'anie, litafute, litolee sadaka, lishirikie chakula cha Bwana. Sema iwe jua iwe mvua, neno hili lizaliwe maishani mwangu, ni langu. Tuendelee.
Kwa baada ya kupokelewa, nimetumika pale kama miezi mitatu, nikawa naletewa barua kutoka diocese kwamba natakiwa kwenda kusoma uchungaji pale Tumaini University.
Sawa. Hiyo sasa ni mwaka gani?
2023.
Tamko ni la mwaka gani?
2014.
2014, 2023, kwenye mazingira tata. Anaenda kusoma uchungaji ili lile neno Lipate kutimia. Haya basi, ukasoma uchungaji miaka mingapi?
Kulikuwa na kozi maalum pale, special kozi ya mwaka mmoja.
Yesu na Maria. Hiyo itakuwa ilitengenezwa kwa ajili yako, kwa sababu muda wa neno kuzaliwa ulikuwa umeshafika. Halafu
Baada ya kumaliza, diocese pia ikanirudisha pale pale ambapo nilipofukuzwa mara ya kwanza, nikarudi kuwa mchungaji pale toka 2024.
Tuendelee.
Baada ya kurudi nilimshangaa Mungu kwamba alianza kunitumia kwa viwango vikubwa sana ambavyo mimi binafsi
Wagonjwa walikuwa wanapona,
ndio,
wenye mapepo waliofungwa vifungo wanafunguka,
na watu wengine walikuwa wanawatoa,
sadaka inapatikana kanisani,
ziliongezeka kwa kasi kubwa,
idadi ya washarika ikawa kubwa, walikuwa wanatoka na makanisa mengine.
ilikuwa kubwa sana. Ndio.
Sawa, tuendelee, endelea sasa. Kwa sababu kama unaongelea neno linalotoka kinywani mwangu lazima liambukize yaliyo maishani mwangu kwenye maisha yako, lazima. Unajua moja nini? Maendeleo ya hapa duniani. Saa hii mimi naishi duniani. Saa hivi ninavyoongea siko mbinguni. Niko wapi? Nataka niishi kwenye nyumba nzuri. Ukikaa chini yangu lazima uishi kwenye nyumba nzuri. Nataka watoto wangu wasome shule nzuri. Ukikaa chini yangu lazima watoto wako wasome shule nzuri. Nataka nifanikiwe kwenye kile ninachofanya, lakini ninategemea munaona kwa macho yenu jinsi nisivyo na usiku, nisivyo na mchana, kwa sababu ya kufanya kile ambacho nimeweka moyo wangu kwamba hii nafanya ili Mungu atukuzwe. We, Mungu anatukuzwaga lini kwenye kazi yako? Unaichanganya na maroroso. Endelea. Alafu
Kwa nimeendelea pale,
ukaendelea kutumika pale kama mchungaji.
tumika pale na watu kama mchungaji kiongozi wa usharika.
Yesu na Maria. Yaani wenzako tunasoma 8.5, we mwaka moja tu. Neno la Mungu ni balaa. Alafu baada ya hapo
Baada ya hapo mwaka huu mwezi wa kwanza nikawa napewa tena barua nyingine ya kuhamishwa kupelekwa makao makuu ya kanisa kuwa chaplain.
sasa, wakati wanapokuweka wakasemaje? Waliongea maneno gani? Kwanza mimi nisikie maneno yao.
Nilichoambiwa baada ya kuripoti pale, niliitwa na baba askofu akaniambia,
Na nani? Nilisoma naye, ni rafiki yangu, namfahamu, ni mtu mwelekevu.
aliniambia mchungaji, tumekuleta makao makuu ya kanisa, tunachotegemea kutoka kwako kwamba Mungu akutumie kuleta uamsho mkubwa ndani ya kanisa,
Uamsho mkubwa ndani ya kanisa. Alafu
na huo uamsho, kwa sababu hapa ndio makao makuu ya kanisa, uambukizwe kwenye madhehebu mengine, makanisa mengine.
Aya, inatosha, si ndio? Hivi. Lakini kuna kitu nilikuwa nakufundisha. Neno la Mungu linavuka mipaka ya kila mamlaka huko duniani. Hali people, sikiliza. Katikati ya wiki nilitoa maagizo, nikamwambia maneno uliotamkiwa yaandike. Nikampa Grace anisaidie kukusanya yale maandiko yanayotoka kwa watu. Mimi nisoma moja tu. Hiyo moja tu niliyosoma ilinitosha mpaka kesho. Lakini Grace kanifuata asubuhi, ananiambia baba, hali ni mbaya. Mtu anaandika, nilitamkiwa hivi na bosi wangu miaka 10, halijapungua neno. Jinsi alivyotamka ndivyo navyoishi. Mchungaji, nitoe, mara hii mnatoka. Sasa kama ni kinywa changu kilitamka neno Kwa mtu nisiyemjua. Darasa la 7. Leo, ngoja kwanza, si bado una maiki mkononi?
Ndio.
Sadaka zimeongezeka hapo Cathedral au bado?
Zimeongezeka sana.
Sana eh?
Ndio.
Tangu umeingia eh?
Ndio.
Watu wameongezeka hapo Cathedral.
Watu wameongezeka na ibada zimekuwa na nguvu sana.
Sawa, sasa nisikilize. Nasema sasa hivi, baadaye mbali. Pale kuna msaidizi wa askofu, pale kuna askofu. Kitakacho kufanya ufanikiwe kutimiza kile Mungu alichokupeleka pale ni unyenyekevu. Narudia. Hii huduma inakuja na matokeo ya hapo kwa hapo au papo kwa hapo, na ina shida ya kuleta jeuri. Asante mtoto wangu. Hii inakufanya unakuwa mjeuri kabisa. Hujali yule wala yule wala wao. Uwe mnyenyekevu mtoto wangu.
Amina.
Uwe mnyenyekevu usiku, uwe mnyenyekevu asubuhi, uwe mnyenyekevu mchana. Na siku nyingine, nisikilize, siku nyingine tena mara nyingi usifanye kila kitu wewe. Umeelewa hapo? Nilikutamkia maneno mwaka 2010 na ngapi?
Na 4.
Na kutamkia na leo tena. 2000 na ngapi? Nilikutamkia 2014 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5.
Hata leo ni mwezi wa 5 na kutamkia tena. Sema uwe mnyenyekevu sana. Kwa sababu kitu Mungu anachotaka kukitenda kupitia wewe ni kikubwa. Jambo la pili, hii huduma inakuja na sadaka. Huwezi kuombea watu wasibarikiwe. Hawawezi kubarikiwa wasilete ile baraka kwako madhabahuni. Zile hela sio zako, zipeleke kwa dini, zipeleke kwa askofu, wao ndo wakugawie. Usiombe watu hela. Mchungaji anayeomba washarika hela ni mchungaji anayejiaibisha na kufisha huduma iliyo ndani yake. Hiyo umepokea?
Ndio, nimepokea.
Usibague watu. Tumia muda mwingi kuomba. Usiwaseme watu. Usiwaseme wachungaji wenzako. Usiwaseme viongozi wako. Waombee. Usiwachukie, usifanye nao vita, waombee. Kesha ukiomba. Kwa hiyo kila nilichokutamkia kimetokea.
Ndio, kimetokea.
Sawa. Sasa natamka kingine. Haya niliyotamka si umeshashika?
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Si umeshaona kuna na vita kwenye haya matamko? Si angalau ulishasimamishwa?
Ndio. Ndio.
Natamka kingine, usisimamishwe tena.
Amen.
Usikaliwe vikao tena.
Amen.
Usishutumiwe. Mwaka mmoja ni mrefu sana kwako. Mwaka mmoja ni mrefu sana. Utakapofanya haya niliyoyasema, kuna vitu nimevisema, mwaka mmoja utakuwa mrefu sana kwako, kwa maana ya kwamba mahali utaweka mguu wako na mguu wa Mungu utakuwepo pale.
Amen.
Haya utayaona, utakuwa baraka na wengine watabarikiwa kupitia wewe. Nenda sasa. Bado jambo moja la mwisho. Nilikuwa nafundisha kitu, watu walijifunza kitu. Ukitamkiwa tamko, hakikisha linakuwa maisha yako. Make sure that comes to pass. Okay, nimalizie. Kuna matamko unatamkiwa na mtu aliye kwenye nafasi yake kwa haki.
Yaani kwa mfano, nilisema Jumapili iliyopita, kanisa la Kiluteri limejaa wazazi, ni wengi sana, wasiojua kutreat watoto wao miscellaneously, kills their children, ni wengi sana. Lakini kuna wakati mzazi anatamka tamko kama mzazi, kwa sababu umempa haki na sababu. Inaeleweka nilichosema? Ni nafasi yake, ana haki kutoka kwa Mungu, ina mamlaka ndani. That thing will kill you. Unajua, nilikuwa naongea na nani, na Grace, akaniambia, baba, unajua siku Elia aliposimamisha mvua aliongea katika nafasi yake kama nabii wa Bwana, alafu aliongelea mbele za Mungu, haikupungua neno, kila alichosema kilitokea. Na kuja kuleta ile mvua, gharama yake ilikuwa kubwa sana. Hujaelewa kitu bado nasema? Kuizuia ilikuwa kutamka, kuileta ilibidi achinje manabii 450, ilibidi aite moto ushuke kutoka juu. Hiyo gharama ni kubwa sana. Kuisimamisha ilikuwa ni kutamka, kuileta inyeshe tena. Mzazi kukutamkia neno ni jambo tu la kutamkiwa, kuja kufuta lile neno is pricey. Nimeeleweka hapo? Iko gharama. Kuzuia mvua miaka 3.5, Elia hakutoa sadaka yoyote, hakuita moto wote kutoka mbinguni, hakuhitaji ng'ombe yoyote, alitamka. Na alitamka mbele za Mungu ili mvua inyeshe. Yesu na Maria. Elia mwenyewe aliishi kama mkimbizi. Ilibidi ajenge msuli wa kuita moto ushuke. Haijawahi kutokea, ni mara ya kwanza moto unatokeaga, ni siku hiyo. Ndio siku za Yesu, wanafunzi wake Petro na Yohana wakamwambia Yesu, tuagize moto kutoka mbinguni uwalambe kama Elia alivyofanya. That was the origin and the birth of a reference. Gharama yote ilikuwa ni kufungulia mvua aliyoifunga yeye mwenyewe kwa kutamka tu, mvua haitanyesha. Inaeleweka hapo? Sasa unajua watu walio kwenye nafasi kwa haki ni pamoja na viongozi mpaka wa kisasa, I mean wa kisiasa, na Mama Samia akiwepo. Can you believe? Can you believe? Politicians. Mimi nataka nikufundishe kitu. Kuna saa kiongozi mbovu kabisa asiyefaa kama nguo iliyotoboka anakutana na stress na analia, anamlilia Mungu kwa kuwa anateseka kwa sababu ya wewe. Akikosa usingizi mara moja mbele za Mungu ni sadaka kubwa. Why? Kwa kuwa ndani ya nchi kuna yule aliyetamkiwa neno na mastahi ambalo lazima lizaliwe kabla nchi haijaharibika. Hapa nasema nini? Mimi nawaambia fanyeni kile Biblia inasema mfanye. You can't change much by cursing. You can change everything by praying and blessing. Kwa unakuta mjumbe tu wa nyumba kumi kumi analaani watu, Analaani watu mjumba nyumba na wanalaanika. Nyumba zake 10 zinakauka, zinakaukiwa, utafikiri wanaishi kwenye kisiwa. Kumbe aliumizwa isivyo haki, akatamka tamko kwenye nafasi yake kama kiongozi anayekosaga usingizi. Wewe kuna hatari hapo. Nimesemaje kanisa? Kutamkiwa matamko na watu kwenye nafasi, mtu wa nafasi. Biblia inasema wa hofu hofu, wa heshima heshima, ambayo inamaanisha kwenye maisha kuna mtu ana command hofu because of their position. Sio kila mtu. Yaani mimi na wewe tunalingana kwa lipi? Wewe umekosa usingizi mara ngapi kwa ajili yangu? Nikwambie mimi nimekosa mara ngapi kwa ajili yako? Matamko unayonuiziwa, unafahamu manuizo? Unaona mtu hatoi neno mdomoni, lakini moyoni ameachilia liskadi la hatari, halikuachi salama. Sasa lile linadakwa na ulimwengu wa roho, linatekelezwa na ulimwengu wa roho. Hii niliwafundisha, saa unashiriki chakula cha Bwana, a lot happens. Saa ya kushiriki chakula cha Bwana, shiriki kwa ajili ya protection yako, shiriki kwa ajili ya cleansing, kuoshwa, kusafishwa, kulindwa, kuepushwa, kutakaswa. What am I saying? Saa ya kushiriki, shiriki with consciousness. Shiriki chakula cha Bwana na moyo unaojua saa hii nafanya nini ili nini. Weka mikono yako kifuani, fumba macho, tamka haya maneno, ni maombi yetu kwake. Sema, Ee Bwana, ninaishi hata leo kwa kuhurumiwa na wewe, kwa kusaidiwa, kwa kuvumiliwa. Imeandikwa ya kwamba ni kwa huruma zako sijaangamia, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi maishani mwangu. Nikizitafakari njia zangu na kuyapima matendo yangu, mawazo na maneno pia, ninaona kupunguka sana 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 sana. Sema, Ee Bwana, ninaumimina moyo wangu mbele zako, mbele za uso wako. Wewe utakasaye, wewe mwenye kuponya na kusawazisha palipo paruza, wewe mwenye kusamehe dhambi, kwa ajili yako mwenyewe nimekujia kama nilivyo, nikubali kama nilivyo, nitwae kama nilivyo, nioshe naam Bwana, nisamehe dhambi, niepushe na ubaya wote na uovu wote na hatia yote na mashutumu yote na kila laumu ya haki isiyo ya haki. E Bwana, nioshe, nisafishe, nitakase, ondoa makunyanzi juu ya maisha yangu mbele zako kwa ajili ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Sema, ninatangaza amani Juu ya maisha yangu. Sema na iwe amani juu ya nyumba yangu. Sema na iwe amani juu ya afya ya mwili wangu. Sema na iwe amani juu ya uzao wangu, juu ya njia ninayopita, juu ya mtaa ninaoishi, juu ya mahali ninapoingia na kutoka. Sema na iwe amani kwa damu ya Yesu. Sema hivi vita vya uchungu, machozi, mahangaiko, makimbizano yasiyoleta utulivu wa ndani. Sema hivi vita vimekoma. Sema natamka ukomo juu ya maisha yasiyo na utulivu wa ndani. Natamka ukomo kwa jina la Yesu juu ya maisha ya kudhulumiwa, ya kutafuta bila kupata, ya kutoka jasho la kuliwa na nondo na kutu na tunutu na mchwa, kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, uinuliwe, utukuzwe na lihimidiwe jina lako, maana kwa habari ya maisha chini ya hizi mbingu, juu ya uso wa nchi hii, katika dunia yote, jina pekee lililobeba amani ya mwanadamu na majibu ya mwanadamu na tumaini la mwanadamu na msamaha wa dhambi za mwanadamu ni jina lako. Sema, e Bwana, katikati ya miungu yote hakuna aliye kama wewe. Wewe unaokoa, wewe unaponya, wewe unasamehe dhambi, wewe unafungua vifungo, wewe unayabariki maisha ya mtu. Sema wewe ni Bwana juu ya dunia yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe naam, wewe ni Bwana wa maisha yangu tangu mwanzo hata mwisho, na siku moja nitapiga magoti miguuni pako katika ule ufalme ujao, kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, watu hutamka kwa vinywa vyao yaliyo mawazo ya moyo wao, lakini wewe umesema unajua mawazo unayoniwazia ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya baraka, ni mawazo ya furaha yangu na ustawi wangu na ushindi juu yangu na salama yangu. Sema, e Bwana, kwa hiyo neno lako juu yangu ni neno jema. Sema neno la Bwana ndilo litakalosimama. Maneno mengine yaliyo kinyume na nafsi yangu hayatasimama, hayatasimama, yatainuka, hayatafanikiwa katika yale ambayo hayo maneno yametumwa, kwa kuwa imeandikwa, Bwana hulituma neno lake ili kuniponya. Sema neno la Bwana linaniponya kinyume cha madhara ya hayo yaliyoinuliwa na hivyo vinywa. Sema sintakufa, nitaishi, sintaaibika, nitafunikwa kwa utukufu, sintashindwa, nitashinda. Uzao wangu hautaaibika kwa damu ya Yesu. Nikikumbuka kama Ewe Mungu ulimpeleka afe azichukue
Dhambi zetu
yatambua
uyatambua
ni roho yangu na ikuimbie
Jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ikikumbuka kama
wewe Mungu
ofe azichukue
dhambi zetu
roho yangu
Jinsi wewe
roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo. Inua mikono yako mbele za uso wake, sema: E Bwana, ninaumimina moyo wangu miguuni mwako, madhabahuni mwako. Nisamehe dhambi zangu zote, isiwepo dhambi itakayosalimika ikasimama mbele zako. Nivike utakatifu kutokea ndani kuja nje. Utukufu wa Bwana unifunike mimi. Asante Baba, kwa jina la Yesu umeamuru baraka maishani mwangu, zinitangulie, zinifuate, ziwe juu yangu, ziwe pamoja nami. Sema, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, na uzao wangu ni mteule kwa Bwana, ni uzao wa hao waliobarikiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, sintakufa, sintakufa wala kuugua wala kufilisika wala kushindwa wala kuaibika, kwa kuwa imetamkwa hivyo, kwa kuwa neno la Bwana lina adili, kwa jina la Yesu. Wakati naomba, moyo wangu pia unatafakari, imewezekanaje baada ya sadaka, hata sio mwanzo wa mwezi, sio mwanzo wa mwezi ndio unasemaga watu wana hela, sio mwisho wa mwezi. Lakini nimesikia kitu Roho Mtakatifu anasema kwenye moyo wangu, anataka kuwabariki watu wake katika mlango wa uchumi wao. Siku Elia alipotaka mvua inyeshe, alimimina mapipa 12. Utamwagaje maji kwa watu ambao wamekaa bila tone la maji kwa miaka 3? Utamiminaje maji chini? Kwa kuwa yeye amekusudia kupigana vita yetu ya uchumi, yeye akapigane vita yetu, vita yako.
Visivyosadikiwa kwamba vinawezekana, vile ambavyo hakuna mtu anaamini inawezekana kwako, hata wewe mwenyewe huamini, hivyo vikawezekane sasa. Mungu akakutajirishe, Mungu akakufanye kuwa na vingi, Mungu akakupe kukopesha na sio kukopa. Nikimaanisha kila aliyeko hapa wa familia hii, aliye sehemu ya hii ibada, anayefuatilia ibada, niliyemtamkia maneno haya akayasikia, Mungu anakwenda kupigana vita yako kwenye mlango wa uchumi. Madeni, kupanda vikaharibika, kuvuna usile. Mungu anakwenda kupigana na kila namna ya roho ya uharibifu inayokula maono na ndoto na jasho lako, kwa ajili ya sadaka ya Jumapili ya leo, kwa ajili ya hii vita. Hii haikuwa vita ya madhabahu, ilikuwa vita ya watu, ndio ikawa vita ya madhabahu. Kwa kuwa Bwana amepigana huku madhabahuni na ameshinda. Niliona kule kwenye mtandao mtu ameandika, the Lord Jesus has won the battle. He has also did win the battle in your life of the finances. In the name of Jesus. Shika hilo neno, litolee sadaka, mkumbushe Mungu, mwambie Mungu kama mjane alivyokula kutoka chupa isiyotosha hata mlo wa mtoto, utanilisha na kuninywesha. Kama Eliya alivyolishwa kwa kunguru, utanilisha na kuninywesha na kunivisha na kunitajirisha. Ukikumbuka sadaka hii ya Jumapili hii na maneno haya niliyotamka masikioni mwako, Mungu aliye mwaminifu kwa maisha yetu tangu mwanzo hata mwisho, Mungu mliyeona akifanya yasiyoweza kufanyika, huyu Mungu ajidhihirishe kwenye maisha, sio yenu, yako, yako wewe, yako. Ukapokee na kupokea na kuchoka kupokea mpaka unapoona mtu analeta unakunja uso. So unaona watu walikuwa wanakuja mpaka wengine wanakunja uso, like kwa nini haikamiliki? Na wewe Mungu akakupage kupokea na kupokea na kupokea mpaka utakapoona. Kama Petro alivyosema, mtumbwi unazama kwa sababu ya wingi wa samaki. Mungu akafanye mtumbwi wako kulemewa wa kupokea hela na habari njema na baraka na amani na mafanikio na afya njema kila upande. Mbele yako kukawe na habari njema. Yesu makofi ya asante. Watu wa imani, watu wa imani, mpe Yesu makofi. Wasimamishe kanisa, tusimame.
Pokeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tuenende kwa amani ya Bwana. Karibuni jioni kesho. Tukumbuke tunaanza mfungo. Karibu.